Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii The Honest na leo tuko Majengo D kwenye birthday party ya Madam Raha, moja kati ya akina dada ambao wanapambana sana kwenye harakati zao, na tupo na moja kati ya watu ambao tumewakuta hapa kwenye birthday party. Tutapiga naye story kadhaa, atatujuza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kutoka kwa Madam Raha. Habari yako?
Poa, naombe kama kawaida.
Fresh kama kawa. Bana, tungetamani kwanza tufahamu majina yako, lakini pia utuambie Madam Raha kwako ni mtu wa aina gani?
Madam Raha kwangu ni rafiki yangu sana, yaani kipenzi changu kwa kweli.
Ndio.
Tunaishi naye vizuri, tupo naye hapa toka muda mrefu tu. Kwa hiyo tuko naye hapa.
Okay, majina yako pia tungetamani tuyafahamu.
Kwa majina naitwa Sharifa Kijagi, naishi hapa Nachingwea, ni Wakara.
Ndio.
Kwa nipo hapa.
Okay. Unawaambia nini watu ambao wanamsema vibaya kwanza Madam Raha?
Yaani kwa mimi ninavyoona, waache tu kumsema vibaya, kwa sababu Raha ni mtu ambaye ni mtu mzuri, hana shida, ni mpambanaji, umeona, hana makuu na mtu. Tunaishi naye tu vizuri. Mimi sijawahi kumuona mtu labda amegombana naye au amemtukana, umeona, yupo tu vizuri kwa mimi ninavyomuona. Kwa hiyo watu ambao wanamzungumzia vibaya, kwa mimi ninavyoona, yani wangeacha tu, wangeendelea na mambo yao kwa kweli.
Ndio. Okay, tumeona Madam Raha ni moja kati ya watu ambao wanajitoa sana kwenye event tofauti tofauti. Nafikiri pia na wewe umetuambia unaishi naye fresh. Tungetamani tufahamu ni kwa nini huwa anajitoa sana kwenye event za watu wengine, hilo moja. Lakini pia tumeona kuna watu wengi wamejaa eneo hili la birthday party yake, wamefuata nini? Au hata hao watu wengine ambao tumekuta wanaishi naye vipi Madam Raha?
Yaani Raha ni mtu ambaye hana makuu, kwa hiyo anaishi na watu vizuri, na ndio maana hata kama yeye ana jambo lake kama hili, watu wanamkimbilia kwa sababu na yeye mwenyewe anajitoa. Umeona, akisikia jambo anadharau, ukimwelekeza tu yeye anaenda anashiriki kama kawaida. Kwa hiyo na ndio maana hata sisi ambao tupo karibu naye na sisi tunamkimbilia kutokana na yeye mwenyewe na ukarimu wake. Umeona, na anakimbilia wenzake wakimwelekeza na yeye anaenda. Umeona, kwa hiyo mtu ukiwa unawakimbilia wenzako, na sisi lazima tukukimbilie. Kwa hiyo Raha ni mtu ambaye hana makuu, yuko vizuri, yani haoni shida kujitoa kwa mwenzake mtu.
Okay, kwa kumalizia, labda watu ambao hawamfahamu zaidi Madam Raha unawaambia nini?
Mimi nawaambia tu wajitahidi kuwa karibu naye, watamfahamu.
Ndio.
Watamjua kama ana mapungufu, kama ana shida. Ila kwa mimi ninavyoona, kwa kweli Raha hana shida. Kama wanataka kujua, wawe karibu naye, watamjua Raha jinsi alivyo.
Ndio. Bana, tulikuwa na Sharifa Kijagi, mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Madam Raha, kama ambavyo tumekujuza leo tarehe 29 Novemba ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Madam Raha, moja kati ya kina dada ambao wanapambana sana kwenye harakati zao. Tumepiga naye story moja kati ya rafiki zake kutokea hapa mtaa wa Majengo D Nachingwea, ametujuza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kutoka kwa Madam Raha. Endelea kusubscribe kupitia Shafii TV kwa sababu matukio mengi kwenye birthday party ya Madam Raha yataruka live kupitia YouTube channel yetu. Asante na bye. Bana, mambo vipi? Jina langu ni Shafii The Honest kutokea Shafii TV Online. Behind the camera tuko na Sodawaya Official. Bana, leo tuko Majengo D Nachingwea kwenye birthday party ya Madam Raha. Tumefika hapa shamra shamra ni kama zote, na tumemkuta brother hapa wakati anachoma choma nyama kama ambavyo unaona, mambo ni mazuri sana. Tutapiga naye story kadhaa kuhusiana na Madam Raha na atatujuza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Mambo vipi brother?
Safi, mambo vipi?
Gudi kama kaa.
Kama kawaida, habari za kazi?
Gudi. Bana, tumefika hapa tunakukuta upo unachoma nyama hapa. Tulikuwa tunataka tufahamu majina yako, I mean ya NIDA, lakini pia tufahamu majina yako kama una AKA, namna ambavyo watu wanakutambua zaidi.
Ndio. Mimi naitwa Musa Ahmad Chief Chie, hayo majina ya NIDA hayo, lakini AK yangu Chief Talent.
Okay. Kwa hiyo hizi ni shughuli zako kubwa ambazo unazifanya kutokea hapa Nachingwea. Sawa.
Ndio nafanya hizi shughuli na shughuli nyingi, na hii shughuli afu kuna shughuli nyingine ipo ndani hapo, keki.
Ndio.
Napiga natengeneza keki hapo ndani.
Kutengeneza keki. Ndio.
Sasa hivi tu inaisha.
Okay, sawa, tutafika huko. Amini, Madam Raha kwako ni mtu wa aina gani? Kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Madam Raha kwako ni mtu wa aina gani kwanza, kwa sababu tumeona unapambana sana katika harakati kuhakikisha birthday, amini birthday yake inaenda fresh leo.
Nikimzungumzia Madam Raha, Madam Raha ni mtu muhimu sana kwangu. Kwanza ni kama rafiki na pia ni kama ndugu. Mimi nilikuwa mbali kidogo. Issue yake hii nimepanga tangu muda sana. Yaani ilibidi lazima niwahi.
Ndio.
Kwa hiyo nitacheza pati yangu kama ilivyo, maana yeye kwangu ni anajitoa sana. Anajitoa sana. Yaani ni mtu wa watu. Mtu wa watu, ana moyo. Anafanya vitu ambavyo inawezekana vitu vingine ambavyo hata sio vya uwezo wake, kwa ajili tu mtu labda lake limuendee. Kwa hiyo hata mimi nitafanya hivyo, nafanya hivyo ili na yeye
Okay. Mambo yake yawe fresh.
awe sawa.
Kila mtu ambaye tumepiga naye story kuhusiana na namna ambavyo anaishi na Madam Raha amekuwa akimzungumzia vizuri. So hadi tukawa tuna wasiwasi kuwa au labda amewapanga nini, kuna posho mmekula ili mumzungumzie fresh kwenye siku yake ya kuzaliwa au ni aje ni aje mzee? Hebu tufungukie fresh kwa sababu yeye hayupo hapa kwa sasa.
Na ukweli ndivyo alivyo. Yaani tunavyomzungumzia ndivyo alivyo.
Ndio.
Ndivyo alivyo. Ingawaje sio wote tunajua lazima watakuwepo watu wengine ambao watamponda, lakini ndio hivyo, mti wenye matunda. Lazima upigwe mawe, lakini ukweli ndio upo hivyo.
Okay.
Yaani huo ndio ukweli ambao unaonekana. Yupo hivyo, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajali marafiki zake, anajitoa kwa watu, na ndio maana tupo hapa leo kwa ajili ya jambo lake.
Kwa hiyo haujasikia sikia ukorofi kwa majirani zake hapa Majengo D ambapo yeye anafanya biashara zake kwamba wanamlalamika nini, ni mtu ambaye anavimba anajisikia ya vitu kama hivyo.
Kama ipo sijaona, mimi sijaona.
Ndio.
Kwangu mimi sijaona.
Aha. Bana, tulikuwa na mshikaji hapa brother ambaye anachoma choma nyama kwenye birthday party ya Madam Raha kuhakikisha kila kitu kinakuwa fresh. Tumepiga naye story, ametujuza namna ambavyo anaishi na Madam Raha kama ambavyo wametujuza pia watu wengine. Madam Raha ni mpisi na lakini ukihitaji vitu vingi kutoka kwa Madam Raha basi hakikisha unafika mtaa wa Majengo D kwenye Raha Pub, ni kwamba anapatikana na shughuli zake nyingi anazifanya hapo. Lakini brother, cha kumalizia, labda watu ambao hawamfahamu Madam Raha, unaamini vitu ambavyo labda hatujakuuliza lakini unatamani umzungumzie Madam Raha labda.
Ni kama nilivyosema tu mwanzo kwamba ni mtu wa watu, lakini pia sisi watu wake wa karibu sisi tunapenda kukaa naye karibu kwa sababu kama hivi anavyojitoa. Mimi issue yangu ya keki yeye ndo anaipromote sana. Anaipromote sana kiasi kwamba ambayo hata mimi yani ni kama sikutakiwa kufika hapa, lakini yeye ndo kanifikisha. Hivyo. Kwa hiyo kama una fursa nini, ukikaa naye karibu inaenda.
Okay.
Yupo hivyo, yupo hivyo.
Okay, sawa. Bana, kama ambavyo nilikujuza last time, jina langu ni Shafii Honest, lakini behind the camera tuko na Sudawaya Official, anahakikisha kila kitu kinakuwa fresh. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV ili matukio mengi zaidi kuhusiana na birthday party ya Madam Raha uweze kuyapata huko. Mimi sign out till next time. Bye bye. Hivyo yani.